Hali gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ebana, ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kupashana yale ya kimichezo ambayo yanaendelea kugonga vichwa vya habari sana huko katika mitandao ya kijamii. Kama tunavyojua kwamba TFF tayari wameshakwisha kuanza sambasoti zao ama wameshakwisha kuanza sarakasi zao kuelekea katika mchezo adhimu, mchezo pendwa wa Kariakoo Derby ambao unatajwa kuchezwa tarehe 1 ya mwezi wa tatu. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo watu wengi wameweza kustuka mara baada ya TFF kutoa taarifa kuhusiana na mchezo huu. Kama tunavyojua katika msimu ulioisha mechi ambayo ilileta sintofahamu na tafrani kubwa ni mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo mwanzo ilitajwa kuchezwa Machi 8, lakini haikufanikiwa mpaka mechi hiyo ilichezwa mwezi wa saba. Lakini kuhusiana na mechi hii ambayo Young Africans anakwenda kuwakaribisha Simba Sports Club katika uwanja wa New Amaan Complex hapo Zanzibar siku ya Machi 1, mchezo huu unatajwa kuchezwa, lakini kabla ya kufanyika kwa mchezo huu tayari TFF wameshakwisha kuanza sarakasi zao na sasa wameshakwisha kutoa taarifa kuhusiana na mchezo huo. Ni taarifa gani hiyo ambayo TFF wameitoa? Basi nikusihi kwamba endelea kubaki sote nasi hapa ili uweze kujua taarifa hiyo ambayo imekujia. Na kabla hatujakupa taarifa hiyo, nikukaribishe tena kwa mara nyingine kwa wewe ambaye umeshakwisha kutenga muda wako kuichagua HNT Media kwa kituo chako bora cha matangazo. Nikuhakikishe kwamba nikukaribisha na kukupa taarifa kwamba kama huja subscribe basi umepitwa na taarifa zetu nyingi sana. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Taarifa zetu zitakujia kila siku, kila wakati, utazitazama ukiwa sehemu yoyote ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa TFF wameweza kutoa taarifa kwa umma. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linatafuta kampuni moja kwa ajili ya haki za kipekee za ubashiri ambazo zitatumika katika mechi ya Simba na Yanga. Katika mechi hiyo ya ligi kuu NBC Premier League ambayo inatarajiwa kuchezwa Machi 1 mwaka Machi 1, 2026 katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar kuanzia saa 2 na dakika 15 usiku. Wadau wote wa michezo ya kubashiri wanakumbushwa kuwa haki zote za NBC, za ligi ya NBC ni mali ya TFF na washirika wake partners. Kutokana na taarifa hii, kampuni yeyote itakayobashiri mechi hii na nyingine ambazo ni mali ya TFF zitachukuliwa hatua kali za kisheria. E bana, mara baada ya kutolewa taarifa hii kupitia ukurasa wa Instagram wa TFF, kumekuwepo na comment nyingi na watu wengi wakitoa komenti zao, na mimi nikasema nikupitishe katika komenti kuhusiana na kitu ambacho kimetolewa na TFF. Kuna huyu hapa anaitwa Ben Scobar anasema hili ndilo tatizo la kuongozwa na Wallace Karia, jitu lisilokuwa na future wala linajisikia halijui maana ya transformation period. Lakini kuna huyu hapa anasema wanaepuka upangwaji wa matokeo. Lakini kuna huyu hapa anasema aliyeelewa anieleweshe. Na comment nyingi ambazo nimezipitia hapa, wengi wanaonekana kama hawajaelewa nini ambacho TFF wanakitaka na nini ambacho wanakihitaji katika post yao. Lakini kuna huyu hapa anasema huu mwandiko jamani da. Lakini kuna hapa anasema uchoko mtupu. Lakini kuna huyu hapa anasema kwamba haziruhusiwi kubeti. Lakini huyu hapa anasema kwa hiyo betPawa pamoja na SportPesa watafanyaje? Kazi wanayo. Lakini kuna huyu hapa anasema mmeshaanza kulewalewa hii sasa hatuiahirishi tena. Kama ndo mnatafuta namna ya kuja kuahirisha mechi, basi hii imejidanganya. Na vile ipo Zanzibar, watu tutalipa usafiri na viingilio, alafu mje muiahirishe mechi, tutawafata huko huko ofisini kwenu ambako mlipo huko ndiko itakoko kwenda kuchezwa mechi endapo mtaiahirisha. Kuna huyu hapa kawatagi Simba Sports Tanzania, kawatagi betPawa Betway Tanzania, lakini kuna hapa lakini ikawa tag SportPesa na Young Africans na akaandika waliodhaminiwa hawa ndio waliowadhamini Simba na Yanga na wadhamini wao SportPesa. Swali, je, mtawanyimaje haki ya kubeti, haki ya kuweka beti katika mechi hii ambayo wao wamefanya application zao za betting na kuzingatia hawa ndio wadhamini wakuu wa hizi klabu kwa maana ya Simba na Yanga, alafu leo muwazuie haki ya kubeti mechi hii bana, itakuwa ni tatizo na hapa itakuwa ngumu. Nadhani tafuteni namna yoyote ya kutafuta haki hizi, lakini sio kuwanyima haki ya kubeti Betway Tanzania pamoja na SportPesa Tanzania. Lakini huyu hapa anasema nyie na nyinyi ni kama hamna akili kabisa, tena msitufanye tuwaone mazwazwa, yani toka ligi yaanze mpaka makampuni yamezitumia hizi timu bila pingamizi. Leo mwanze kuwa bani na kuzitaka zisifanye chochote. Acheni hatuwezi kuimalizia kutokana na kwamba alichoandika kipo nje ya utaratibu. Bana, komenti zipo nyingi sana. Kuna wapo ambao walilalamikia tuzo. Kuna hapa anasema tuzo za msimu uliopita ziko wapi? Lakini kuna hapa anasema TFF kaeni chini mjitafakari kwanza. Lakini kuna hapa anasema acheni upuuzi mazezeta nyie. Lakini kuna hapa anasema kwa hiyo tuzo mnatoa lini au hamtoi? Semeni tuelewe, msitufanye watoto wa shule ya msingi. Vipi kuhusu udhamini wa Simba Betway na udhamini wa Yanga SportPesa? Kwa hiyo hawa nao hawana haki ya kufanya betting katika mchezo husika. Mambo yamekuwa mengi sana, mambo yamekuwa mengi sana. Kuna huyu hapa anasema nyie bwana, vitu vya kijinga msitufanye sisi ni wajinga. Semeni kuna kitu ambacho mnakitaka, lakini kwa hili lazima lifanyike. Bana, zilikuwepo komenti nyingi sana kuhusiana na kile ambacho kinatajwa kuhusishwa katika kuzuia makampuni ya ubetiji katika mechi ya Yanga na Simba ambayo itakwenda kuchezwa New Amaan Complex hapo Zanzibar. Yapo mengi ambayo yameibuka mara baada ya TFF kutoa taarifa hii kwamba kampuni ambayo inatakiwa iwe na haki juu ya kubeti katika mchezo huo basi iwe ni moja tu ambayo itawasilisha proposal zao huko katika ofisi zao za TFF, na hiyo ndio itakuwa na haki ya kubeti mchezo huo, lakini kampuni zingine zote hawana haki ya kubeti mchezo huo. E bana, stori ni nyingi sana na mengi yametokea mara baada ya taarifa hii. E bana, ili sasa usipitwe na taarifa zetu, hakikisha kwamba unaendelea kubaki nasi, na hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila siku, kila wakati. Nikusihi tu kwamba endelea kuwa bampa to bampa na sisi ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea sasa, ama ni nini ambacho takitolea ufafanuzi TFF, kutokana na kwamba mashabiki wengi ama watu wengi wameshindwa kuelewa ni nini ambacho wanakimaanisha katika taarifa yao. Hii hapa ni HNT Media na langu jina naitwa Dio, tukutane katika update zijazo. Bye bye.